Lavrov anasema Magharibi inaitumbukiza Asia Magharibi kwenye vita vikubwa. Waziri wa mambo ya nje wa Russia amesema kwamba serikali za nchi za Magharibi zimeliweka eneo zima la magharibi mwa Asia kwenye ukingo wa vita vikubwa kwa hatua zao katika nchi kama Iraq, Syria na Palestina inayokaliwa kwa mabavu. Kwa mujibu wa shirika la habari la Sputnik, waziri wa mambo ya nje wa Russia Sergei Lavrov amesema kwa sasa tunashuhudia jinsi Anglo-Saxons wanavyoisukuma Asia Magharibi kwenye ukingo wa vita vikubwa. Sera hii imeonekana wazi zaidi katika maeneo mengine ikiwa ni pamoja na Ukraine. Sergei Lavrov ameongeza kuwa kuna mifano mingi ya jambo hili, lakini matokeo yake yanafanana: kuangamiza au kudhoofika serikali za nchi kama zilivyojaribu kufanya huko Iraq, Libya au Syria. Waziri wa mambo ya nchi za nje wa Russia amesema matokeo ya sera hizi za nchi za Magharibi ni ongezeko la ugaidi na misimamo mikali, kuporomoka kwa familia na mawimbi ya mamilioni ya wakimbizi. Hapo awali Lavrov alikuwa amesema kuwa Moscow inalipa kipaumbele cha kwanza suala la usitishaji vita mara moja kati ya pande zinazohusika katika mzozo wa Palestina na Israeli. Russia imewasilisha miswada kadhaa katika Baraza la Usalama la Umoja Mataifa ikisisitiza udharura wa kusitishwa mashambulizi ya Israeli dhidi ya watu wa Gaza, lakini miswada hiyo imepigwa na nchi za Magharibi, washirika wa Israeli, hususan Marekani. Kwingineko, Umoja wa Mataifa wanasema kila dakika 10 mtoto wa Kipalestina anauawa. Shirika la Umoja wa Mataifa limetangaza katika ripoti ya kushangaza kwamba kwa wastani mtoto mmoja wa Kipalestina huuawa na wawili kujeruhiwa kila baada ya dakika 10. Ripoti hiyo imetolewa kufuatia mashambulizi ya kikatili yanayoendelea kufanywa na utawala haramu wa Israeli katika ukanda wa Gaza tangu tarehe 7 Oktoba kwa kisingizio cha kupambana na Hamas. Utawala huo unatumia aina mbalimbali ya silaha nzito na hata zisizo za kawaida kama vile mabomu ya phosphorus na mabomu makubwa yenye uzito wa tani 1. Shirika la kuhudumia watoto la Umoja wa Mataifa UNESCO, Shirika la Afya Duniani WHO na Shirika la Umoja wa Mataifa la misaada na ajira kwa ajili ya wakimbizi wa Kipalestina yametangaza kuwa asilimia 67 ya wahanga wa mashambulizi ya Israeli huko Gaza ni watoto wadogo. Hata hivyo, UNRWA imetangaza kwenye mtandao wa kijamii wa X, yaani zamani ukiitwa Twitter, kwamba katika mashambulizi ya Israeli huko Gaza, kwa wastani mtoto mmoja Mpalestina anauawa na wengine wawili wanajeruhiwa kila baada ya dakika 10. Ripoti ya Umoja wa Mataifa inasema kulinda raia katika mizozo si suala la kidhahania tu, bali ni wajibu na jukumu la binadamu wote. Shirika la Umoja wa Mataifa la misaada na ajira kwa ajili ya wakimbizi wa Kipalestina ndilo shirika linalofanya kazi zaidi la Umoja wa Mataifa katika ukanda wa Gaza. Shirika hilo limewahifadhi wa Palestina wapatao 670,000 waliokimbia makazi yao kutokana na mashambulizi ya mara kwa mara ya utawala wa Kizayuni wa Israeli katika shule zake huko Gaza. Tangu kuanza kwa mashambulizi ya Israeli katika eneo hilo, wafanyakazi wasiopungua 70 wa shirika hilo la UN wameuawa shahidi katika mashambulizi ya utawala huo wa Kizayuni. Zaidi ya Wapalestina 10,000 wameuawa hadi sasa katika hujuma na mashambulizi ya kikatili ya Israeli huko ukanda wa Gaza. Kwingineko, wanajeshi 35 wa Israeli wameshaangamizwa tangu walipojaribu kuingia kwenye vita vya nchi kavu Gaza. Jeshi la utawala wa Kizayuni wa Israeli ambalo ni maarufu kwa kuchuja habari zinazohusu hasara inazopata limekiri kwamba wanajeshi wake 35 wameshaangamizwa tangu jeshi hilo lilipoanzisha operesheni za nchi kavu kwenye ukanda wa Gaza. Jeshi hilo limekiri pia kwamba zana zake kadhaa zimeteketezwa na wana mapambano wa Palestina. Shirika la habari la Fars limenukuu taarifa ya jeshi la Israeli iliyotolewa usiku wa kuamkia Jumanne ikisema kuwa wanajeshi wasiopungua 35 wa Israeli wameshaangamizwa hadi hivi sasa tangu utawala wa Kizayuni ulipoanzisha operesheni ya nchi kavu kwenye ukanda wa Gaza. Kwa upande wake, tawi la kijeshi la harakati ya mapambano ya Kiislamu la Palestina Hamas zimetangaza kuwa zimefanikiwa kuteketeza vifaru 6 vya wanajeshi wa Israeli tangu vilipojaribu kuingia kwenye vita vya nchi kavu. Wana mapambano hawa wa Palestina wamesema kuwa wameteketeza vifaru hivyo vya Israeli kwa kutumia maroketi ya kushambulia vifaru yanayoitwa Yasin-105. Mapema Jumapili asubuhi, ambayo ilikuwa ni siku ya 30 ya tangu kuanza operesheni ya kimbunga cha Al-Aqsa, Kataib za Al-Qassam zilitangaza kuwa Jumapili ziliteketeza kikamilifu magari mawili ya kijeshi la utawala wa Kizayuni katika eneo la Al-Farahin mashariki mwa Khan Yunus kwa kutumia maroketi hayo hayo ya Yasin-105. Magari hayo ya kijeshi ya Israeli yaliteketeza haraka na wanamapambano wa Palestina yalipojaribu tu kuingia kwenye ukanda wa Gaza. Tawi hilo la kijeshi la Hamas limekuwa likitangaza mara kwa mara kwamba limefanikiwa kuteketeza magari na vifaru chungu nzima vya jeshi la utawala wa Kizayuni kila vinapojaribu kuingia Gaza. Maroketi ya Yasin-105 yamebuniwa na kutengenezwa na wanamapambano wenyewe wa Palestina na yana uwezo mkubwa wa kusambaratisha vifaru na magari ya kijeshi. Maroketi ya Yasin-105 yamebuniwa na kutengenezwa na wanamapambano wenyewe wa Palestina na yana uwezo mkubwa wa kusambaratisha vifaru na magari ya kijeshi. Mara nyingi maroketi hayo yenye vichwa viwili yanafyatuliwa kutoka umbali wa mita 100, ingawa yanafanya vizuri pia yanapopigwa hata katika umbali wa mita 150 kutoka kwenye chombo kinachoshambuliwa. Kwingineko, inaelezwa kwamba utawala wa Kizayuni unatumia mamluki wa Ulaya katika vita vya Gaza. Chombo kimoja cha habari nchini Uhispania kimefichua kuwa utawala wa Kizayuni unatumia mamluki wa Ulaya katika vita vya Gaza. Uungaji mkono wa Magharibi kwa utawala wa Kizayuni kwa kisingizio cha kujilinda utawala huo kivitendo ni ishara ya rangi ya kijani na leseni kwa utawala huo kuendeleza mauaji ya kimbari na kikatili dhidi ya watoto na wanawake wa Kipalestina. Gazeti la Hispania la El Mundo limefichua katika mahojiano na Muhispania anayeitwa Pedro Diaz Flores kwamba aliajiriwa katika jeshi la Kizayuni kwa kiasi kikubwa cha fedha. Flores amekiri kwa kusema, niko tayari kwa ajili ya pesa, wanalipa vizuri, wanatoa vifaa vizuri, kazi ni ya utulivu na mshahara wa wiki ni euro 3900. Muhispania huyo amesema kuhusiana na aina ya kazi yake kwa watu kama yeye hutoa tu msaada wa usalama kwa misafara ya kijeshi ya Israeli. Wakati hayo yakiendelea, tutazame hofu na wasiwasi wa Waisraeli kuhusiana na uwezekano wa kushtukizwa na Hezbollah. Katika hali ambayo duru za Kizayuni bado zina wasiwasi kuhusu misimamo ya kimantiki na wakati huo huo isiyokuwa wazi ya Saidi Hassan Nasrallah, katibu mkuu wa Hezbollah ya Lebanon, kuhusiana na matukio ya hivi karibuni ya nchi hiyo na Palestina, Ehud Barak, waziri mkuu wa zamani wa utawala huo ghasibu, amesema Hassan Nasrallah ni mtu mwerevu sana na anaweza kuchukua hatua isiyotarajiwa ya kuishtukizia Israeli. Kuhusiana na hotuba ya karibuni ya katibu mkuu wa Hezbollah ya Lebanon, afisa wa zamani wa Shabak, taasisi ya intelijensia ya Israeli, ameshauri taasisi hiyo kuchunguza na kuitathmini hotuba hiyo kwa makini sana. Oliver Levy, mchambuzi wa masuala ya Kiarabu katika mtandao wa Kizayuni wa Kan, amesema kuwa ni marufuku kudharau maneno ya Nasrallah, hasa baada ya kile kilichotokea tarehe 7 Oktoba, yaani siku ambayo wanamukawama wa Palestina walitekeleza operesheni ya kimbunga cha Al-Aqsa. Ameongeza kuwa hotuba ya Ijumaa ya Nasrallah kwa hakika ilikuwa tishio lisilo la moja kwa moja. Moshe Shelonsky, mmoja wa makamanda wa zamani wa jeshi la utawala huo ghasibu, pia anasema Israeli ilikuwa chini ya mashinikizo makubwa ya hotuba ya Nasrallah na hali ya wasiwasi kabla ya hotuba yake ilihusika kila mahali. Vikiashiria hotuba ya katibu mkuu wa Hezbollah, vyombo vya habari vya Kizayuni vimesema yaliyotokea kilikuwa ni kimya kikubwa kabla ya dhoruba, na baada ya maneno hayo huenda hali ikabadilika. Saidi Hassan, katibu mkuu wa Hezbollah nchini Lebanon, alitoa hotuba muhimu siku ya Ijumaa ambayo kwa mujibu wa vyombo vya habari vya kuaminika vya Ulaya zaidi ya watu bilioni 4 walikuwa wakiisubiri na kanali 500 za television na satellite ziliomba kutangaza moja kwa moja. Mamia ya maelfu ya watu wa Lebanon walihudhuria hotuba ya Ijumaa alasiri ya Saidi Hassan ili kupata habari za matukio ya hivi karibuni ya vita vya Gaza, mapigano yanayoendelea kati ya wanamukawama wa Lebanon na adui wa Kizayuni katika eneo la mpaka wa nchi hiyo na ardhi zinazokaliwa kwa mabavu na Wazayuni. Huku akifafanua kwa kina vita vya Gaza, katibu mkuu wa Hezbollah ya Lebanon kwanza ametaja mambo yaliyosababisha mgogoro huo na kisha kueleza madhara yake kwa mitazamo kadhaa. Kujaribu kuamsha dhamiri za nchi za Kiarabu, kuvunja mzingiro wa kisaikolojia kwa vita vya Gaza na kuunda mrengo wa kukabiliana na Wazayuni, kufungamana na makundi ya mukawama ya Wapalestina, kuarifishwa Marekani kwa mwendeshaji mkuu wa vita vya Gaza na kuainishwa stratejia ya Hezbollah ya kukabiliana na matukio ya baadaye katika eneo ni baadhi ya masuala yaliyoashiriwa na katibu mkuu huyo wa Hezbollah katika hotuba ya Ijumaa. Katika hotuba hiyo, Hassan Nasrallah alisema Wazayuni wana wasiwasi mkubwa wa kuenea vita katika upande wa kaskazini na kusisitiza kwamba msimamo wa Hezbollah ni kupanua vita kadiri hali itakavyolazimu na kwa kuzingatia matukio yanayokuja na sio kwa msingi wa hisia na jadhba tu. Mtazamo wa uhalisia wa matukio unaonyesha kwamba jibu la aina yoyote la Hezbollah wakati ambapo jeshi la Israeli na viongozi wa kisiasa wa Marekani na utawala wa Kizayuni wako katika hali ya tahadhari kubwa, huenda lisiwe na matokeo yanayotakikana, na matukio maalum daima hutokea pale watu wasipoyatarajia. Kwa upande mwingine, Saidi Hassan Nasrallah katika hotuba yake siku ya Ijumaa alirusha mpira wa kuendelea vita vya kieneo na matokeo yake katika uwanja wa Marekani na Israeli, na akajenga mazingira ya kuongezwa mashinikizo ya ndani na nje dhidi ya Netanyahu na kuandaa uwanja wa kuangushwa kwake kisiasa. Mgawanyiko ndani katika utawala ghasibu wa Israeli katika Palestina inayokaliwa kwa mabavu ulikuwa mkubwa sana na uliongezeka zaidi baada ya kuundwa serikali ya Netanyahu yenye misimamo mikali, kwa namna ambayo uliongeza uwezekano wa kusambaratika utawala huo kutokea ndani. Baada ya vita vya Gaza, mgawanyiko huo umewekwa kando kwa muda, lakini bila shaka utaibuka tena baada ya kupungua mapigano ya Gaza, hasa ikitiliwa maanani kuwa lawama za kughafirika vyombo vya usalama na ujasusi vya Israeli wakati wa kutekeleza operesheni ya kimbunga cha Al-Aqsa, kuua mateka wa Israeli na utekelezaji wa mauaji ya jinai dhidi ya raia wa Palestina ambayo yamepelekea utawala wa kibaguzi wa Israeli kukosolewa na kuchukiwa sana katika ngazi za kimataifa. Zote hizo zitaelekezwa kwa mhalifu Netanyahu. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, Borrell anakiri maafa ya Gaza ni kushindwa kimaadili nchi za Magharibi. Mkuu wa sera za nje wa Umoja wa Ulaya amekiri kuwa maafa yanayoendelea kushuhudiwa huko ukanda wa Gaza ni kushindwa kimaadili nchi za Magharibi. Ukanda wa Gaza, kumbuka, unaendelea kushambuliwa kwa mabomu huku wanawake na watoto wa Kipalestina wakiendelea kuuawa katika hali ambayo nchi za Magharibi zinazounga mkono utawala wa Kizayuni hadi sasa zimeyapigia kura ya veto maazimio yote ndani ya Baraza la Usalama la UN yaliyotaka kusitishwa vita huko Gaza. Nchi za Magharibi zinazouhami utawala ghasibu wa Israeli zinataka kupasisha maazimio ya kuiunga mkono Tel Aviv badala ya kufanya juhudi za kukomesha mauaji na mashambulizi ya mabomu dhidi ya Wapalestina. Shirika la habari la Iran limeripoti kuwa Joseph Borrell, mkuu wa sera za nje ya Umoja wa Ulaya, amesema leo katika mkutano na mabalozi wa umoja huo kuwa maafa ya Gaza hayajawahi kushuhudiwa. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba Ukivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.